Ambapo unatufuatilia ulimwenguni ni maeneo ya Kiponda mjini Unguja, ambapo kama unavyoona kuna taarifa za ajali ya moto. Kikosi cha zimamoto na uokozi wakishirikiana vyema kabisa na jeshi la polisi na vikosi vingine vya ulinzi na usalama tayari wameshafika hapa eneo la Kiponda na wamefanikiwa kudhibiti moto huo vilivyo kabisa. Mpaka sasa taarifa zinasema ya kwamba kuna majeruhi mmoja, lakini kwa kadiri ya hali itakavyokwenda basi tutaendelea kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na tukio hili. Nitakaye kukusanyia matukio haya, jina langu ni Yasir Mkubwa El-Bahsan. Basi kuwa nami mwanzo mpaka tamati juu ya shughuli hii ambayo inayofanyika hapa, na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie iwe salama. Endelea kuwa nami katika tukio hili.
Yupo tulikuwa naye pamoja hapa na kesho pia wakuja nani?
Hapa si wameingia wale.
Kwa Kamishna Rashid Mzee Abdalla, mkuu wa kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar. Mnamo saa 3 na dakika 34 tulipokea simu kuhusiana na ajali hii iliyotokea hapa Kiponda. Kweli tukarespond, tukafika kwa wakati. Lakini baada ya kufika kwenye tukio tukakuta kuna ajali, mama mmoja anaitwa Rehema Chande akiwa na mjukuu wake wa miaka 5 anaitwa Nabi Isa. Tuseme walijirusha kutoka juu yule mama kwa ajili ya kumwokoa mjukuu wake, lakini kwa bahati mbaya daktari amethibitisha kwamba yule mama amefariki, yule mtoto amejeruhiwa. Lakini sisi tukapeleka mwili huko hospitali kwa taratibu nyingine na kuendelea na uzimaji wetu wa moto. Moto tumeudhibiti kwa kiasi fulani, na kama unavyoona sasa hivi tunafanya kuangalia tu kama kuna wengine waliobaki ndani mule ama hakuna mtu aliyebaki, na kama kuna mali ambazo zipo mule bado hazijateketea basi tuweze kuziokoa. Karibuni sana.
Kamanda,
Kiukweli kwa huu mji mkongwe ni muda mrefu tumekuwa tukisema mazingira yako rafiki kwa sababu miundombinu ya mji ilivyo, magari yetu haingii mpaka huku ndani, magari yamekaa mbali kidogo, lakini tumeunga hizo hose mpaka kufikia kwenye tukio. Hiyo imekuwa ni kawaida, lakini Kwa kawaida wenyewe waliojenga huu mji waliwahi kuweka fire hydrants, yani vile visima ambavyo si wazima moto tukija tukiunganisha pipe zetu hizo au hizo hose tunaweza kuzima moto, lakini bahati mbaya zimehujumiwa tangu miaka hiyo, zote sasa hivi hazifanyi kazi, lakini serikali ina jitihada za kuzifufua ili tupate urahisi wa kuzima, kwa sababu kama mnavyofahamu kuzima moto lazima tuwe na maji. Kwa hiyo magari yale yakiishiwa maji, wakati yanarudi kwenda kuongeza maji, huku moto unaongezeka. Kwa hiyo bahati nzuri tumekuja na magari ya kutosha, lakini shida kubwa ndio hiyo kwamba vichochoro hivi na magari yanapaki mbali, lakini serikali inajitahidi zikipatikana hizo fire hydrants, nadhani uzimaji moto katika sehemu kama hizi itakuwa ni rahisi zaidi.
Kitu gani ambacho mchogundua?
Chanzo cha ajali ya moto huu huko ndani ni TV. Sijui kama ile TV ilipata moto sana ama ilipata short, lakini moto ulianzia hapo na kusambaa katika haya majengo. Kuna wito wa namna mbili. Kwanza kwa watu wa umeme au ZECO, wao wanapita mara kwa mara kukagua haya ama miundombinu ya umeme katika majengo kama haya, kwa sababu tuna imani kwamba majengo haya ni ya zamani, kwa hiyo hata na fitting zake zitakuwa zilikuwa za zamani sana. Tumekuwa tukirudi mara kwa mara huko Mji Mkongwe kuja kuzima moto kwa sababu hiyo, miundombinu ya umeme, na kila ukija ni huo huo umeme ndio unaosababisha mambo hayo. Lakini pia na wananchi wenyewe basi wawe makini wanapoona kwamba zile nyaya zimechoka ama kuna vifaa ambavyo vimechoka, basi waweze kuvireplace kuepuka balaa kama hili. Of course mimi si msemaji mkuu sana wa ZECO wa watu wa ZAWA, kwa sababu ZAWA ndo wanahusika zaidi, kwa sababu ni maji yao moja kwa moja. Lakini ninachofahamu mimi kwamba tayari alishateuliwa mpaka mzabuni wa kufanya hiyo kazi, na si kwa Mji Mkongwe tu, hata kwa vijijini. Na sisi watu wa zimamoto na uokozi tulishirikishwa katika kufanya hiyo survey na tulipeleka mainjinia wetu na kupendekeza wapi na wapi zikae hizo fire hydrants. Inawezekana wao watajibu zaidi watu wa ZAWA pamoja na wahusika wa Mji Mkongwe ambao wao ndio wanashughulikia na hiyo project.
Jina langu naitwa Rashid Ismail Saraka, ni mkuu wa wilaya Mjini. Kwa ufupi, kama inavyojulikana ni kwamba maafa ndo maafa. Ni hapa kuna janga la moto limetokea, na haya ni mambo ambayo kwa maeneo kama haya ya Mji Mkongwe tumekuwa tumeyazoea, yani tuna experience nayo. Na kwa nini? Kwa sababu Mji Mkongwe ni eneo kongwe, ni eneo ambalo lina miundombinu ya zamani. Hapa sasa hivi ukiangalia kesi zote ambazo tunazipokea zinazotokana na moto, basi 90% ya kesi hizo chanzo kinakuwa ni umeme. Kwa hivyo ipo haja sisi kama viongozi wa serikali sasa kuangalia namna bora ya kuangalia miundombinu ya umeme iliyopo kwenye eneo la Mji Mkongwe, kwa sababu ni miundombinu ya zamani na inahitaji kufanyiwa marekebisho. Jambo la pili ni kwamba taarifa tumezipata na tumezipokea taarifa na tumechukua hatua. Kwa hiyo hapo unapoona sasa hivi jeshi la zimamoto, kikosi maalum cha zimamoto kimefanya kazi yake. Tunamshukuru sana kamishna wa zimamoto, amefanya kazi kubwa yeye na vijana wake kuhakikisha kwamba mpaka sasa hivi moto umeweza kudhibitiwa. Kinachoendelea sasa hivi ni kuangalia tu huko ndani kama kuna baadhi ya wananchi wamebaki au kuna mali zimebaki ili ziokolewe, mambo mengine yaendelee. Tulikuwa
Hapa sio mkazi, bali na hapa ndio shughuli zangu zote naanzia hapa ndani. Sasa bahati nzuri nimekuja hapa, nilipokuja nikutoka kuja kwenda kunawa pale uwani, nikakuta moto moshi unaanza kutokeza kwenye dirisha la huyo marehemu aliyojitupa. Nikaanza kupiga kelele.
Rehema Mimi ni mkazi wa nyumba hii, lakini wakati wa asubuhi niko kwenye harakati za kuenda kuhesabu majengo. Leo tuna sensa ya kuhesabu majengo, nikapigiwa simu, bwana, nyumbani kuna waka huku, nyumbani kuna waka, tatizo ni kuna moto ushashika. Basi nikaacha mimi kwa sababu majengo, nikaja mbio. Lakini baada ya kufika pale chochoroni nikuta moto ushashika. Hapo hapo naambiwa jirani yako Bi Rehema na mjukuu wake yule Nabil wamejitupa. Lakini Bi Rehema bahati mbaya, bahati nzuri kashafariki. Nikazoea huyo mjukuu vipi? Nikamwambia mjukuu kachukuliwa kapelekwa kituo cha Malindi polisi na kupelekwa hospitali. Lakini baada ya kufika naona kama hali unavyoiona sasa hivi, mpaka sasa hivi nyumba inaendelea kuungua. Mimi nimeshukuru, alikuwa mwanangu wa kiume.
Lakini aliwahi kutoka. Na wanangu wote wametoka, wako mmoja uko skuli, wengine wako chuoni. Mpaka sasa hivi bado hawaja. Na mama yake alikuwa ndani lakini aliwahi kutoka. Kwa hiyo hatujatoa kitu chochote ndani. Hatujatoa pesa, hatujatoa chochote, hadi bali nguo nazo mwilini. Na mke wangu nguo alizo nazo mwilini. Hamna kitu.
Langu Hadija Saleh Ali, diwani wa wadi ya Madina. Ni tukio la kusikitisha kwa sababu kwanza tumempoteza mwananchi wetu, mama yetu, hilo ni kubwa. Jengine ni matukio ya mara kwa mara ya moto. Kwa hiyo nimeona kama ni kitu cha kukaa standby, sijui labda kukaa standby ya mafaya au sijui tufanye nini kutokana na huu mji wetu na maumbile yake. Kwa hiyo lazima ungekuja ukaliona ile tukio, lazima tu ungelia. Ni hivyo. Standby labda kwa mafaya, kwa sababu hamna sehemu nzuri ya kupita faya, lakini pia ipo. Lakini faya kama zitakuwa standby kwa huu mji wetu, mji mkongwe, nadhani pia itasaidia. Kwa mfano labda faya lingekuwa kwa bandarini na hapa labda na Shangani na Mkunazini sio mbali, au labda lingekuwa darajani, kwa sababu faya moja iko hapa Muzamil. Simba mawe yao manini yao ni makubwa, kwa hiyo Simba lina hapa na hata hapo nje ya mawasiliano ya zamani faya moja ipo, sio mbali na hapa, hata Forodhani pia. Kwa hiyo nahisi ingekuwa hivyo, standby yenyewe ingekuwa ya area za mjini kabla ya tukio.
Eneo la Kiponda mjini Unguja ambapo taarifa kama zilivyotoka awali ya kwamba kuna ajali ya moto imetokea maeneo haya, na mpaka sasa mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Bi Rehema Chande amefariki dunia. Allah amlaze mahala pema peponi na amsamehe makosa yake yote. Lakini pia kikosi cha zimamoto na uokozi kwa kushirikiana na jeshi la polisi na vikosi vingine vyote vya ulinzi na usalama, wananchi wa maeneo haya, halikadhalika na baadhi ya watu mbalimbali wamefanikiwa kudhibiti moto huu, na kamisheni ya kukabiliana na maafa Zanzibar imesema ya kwamba watafanya tathmini ili waweze kujua kile ambacho kitakachoweza kuwastahiki wale ambao walipata na maafa haya maeneo ya Kiponda mjini Unguja. Kutoka maeneo ya Kiponda, mimi ni Yasir Mkubwa, El-Bahsaan.